Mtazamaji wa Simulizi na Sauti, hapa ni katika mtaa wa Ramadhani kwa Morombo jijini Arusha. Kama unakumbuka vizuri, tulikuletea taarifa kuhusiana na mwanafunzi wa darasa la sita ambaye alikuwa na umri wa miaka 11 aliyofahamika kwa jina la Mariam Hatibu, ambaye huyu mwili wake ulikutwa umekatwakatwa vipande na kuwekwa kwenye beseni na kuwekwa chini ya uvungu. Na ilikutwa katika nyumba ya jirani ambapo inadaiwa ni mume na mke ambao walishirikiana kwa pamoja kufanya ukatili huo. Hii leo tukapata taarifa kwamba jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mauaji hayo ambaye ni mama. Hii leo jeshi la polisi limefika katika eneo la tukio likiwa na mtuhumiwa na wamekuja kufanya upekuzi wa kina katika eneo hili. Lakini tumefika hapa na kuzungumza pia na wananchi na majirani zake wakimzungumzia, huku wakisema ni mtu ambaye walikuwa hawamdhani na alikuwa ni mtu wa dini, na hata rafiki yake wa karibu tumefanikiwa kuzungumza naye na anasema kwamba walikuwa wakishirikiana kwenye shughuli mbalimbali na mpaka sasa yeye bado ahamini. Hii ni Simulizi na Sauti. Hapa tunawasikiliza marafiki na majirani wakizungumzia tukio hilo ambalo kwa hakika unakiri limewastaajabisha mno. Jina langu naitwa Baraka Lucas. Aha, twende.
Kwa majina naitwa Saumu Musa Omari. Mimi ni mkazi wa haya maeneo haya.
Okay.
Huyu mama tulikuwa tunaenda naye sokoni, mimi mwenyewe najishughulisha na shughuli za sokoni, unanunua vitu unakuja unauza gengeni. Mara nyingi sana alikuwa kama haendi, ananiambia Mama Ikram kaniletee vitu, anaandika kwenye karatasi yake. Yaani tulikuwa haumzani kabisa. Humzani kabisa, hata na hivyo asingekimbia watu tusingejua. Maana huwezi ukamzania, ni mama mstaarabu sana sana.
Na rafiki yako na kuna baadhi ya viashiria vilikutwa ikidhaniwa kama ni masuala ya kishirikina.
Kuna viashiria kama hicho kitabu kimetolewa, kimeandikwa salamu kutoka kuzimu, kimetolewa hapo na risiti za kutosha, lakini asingekimbia, sijui sasa ingekuwaje, watu wangejuaje? Kwa sababu huwezi kumzania kabisa. Kwa kweli haiwezekani kwa mama mwenye huruma atakuwa na watu wengine nyuma wanaomfuata. Hawezi kufanya hichi kitu mwenyewe, kwa sababu hata na hizo risiti zinatambulisha kwamba huyu mama hawezi kufanya kitu kama hicho mwenyewe.
Wewe ni rafiki yako karibu, je, kukuhusiana kidogo kuhusiana na masuala haya?
Hata siku moja hajawahi kunigusiaga, hata siku moja. Na mimi kwa kweli, hata hiyo jana tulikuwa tunamtafuta, labda yuko hapa nyumbani au ametoka tu kidogo, huwezi jua.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho nilikutana naye Kilombero, mimi nikiwa nimebeba mzigo wangu wa nyanya pale kwenye nyanya. Akaniambia Mama Ikramu hujambo? Nikamwambia sijambo. Sa umetoka Samunge? Nikamwambia eh. Samunge kuna maembe? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo nilikuwa simzanii kabisa, na kama ni kubebwa hata mtoto wangu angebebwa, maana nikija hapo kibandani kwangu hajaja na mtuma mtoto wangu wa kiume mpeleke Mahashimu mboga. Sasa kama ni kubebwa mimi na mimi mtoto wangu angebebwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasikia alikuwa ni muumini mzuri kabisa msikitini anaenda.
Ni muumini mzuri, ana vikundi huko huko msikitini, ana swali, yani huwezi kumzania kwa kweli.
Wito wako ni upi? Kwa sababu kama alikuwa anajihusisha na masuala ya kishirikina na maisha yake ndo haya tu ya kawaida. Wito wako ni upi?
Mimi wito wangu, naomba askari polisi, jeshi la polisi wafuatilie sana kwa undani, wachimbue, kuna chimbuko hapo.
Unadhani labda alikuwa anatumia ndani yake mambo ya kishirikina kwa ajili ya biashara yake iende vizuri?
Hata na hivyo watu wengi wanasema labda huenda hii nyumba tunayoiona hapa, kwa sababu ni ya kawaida sana, huenda kwamba ikawa hii nyumba kwa macho yetu sisi tunaona ni ya kawaida, lakini vitu vilivyotolewa hapa ni tofauti na hii nyumba, maana ametolewa magodoro 12, tumeona vitu vingi vya kutosha.
Huyu mama kweli ni mtu wa dini sana, na alikuwa na kibanda kama hivyo. Nilikuwa naenda nanunua kabeji pale, naenda kupikia. Ni mkarimu sana, hata ongea yake, hata ukimuona pia ni mama, yani huwezi mdhania anaweza akafanya kitendo kama hicho.
Kwa hiyo hizo cabbage una imani nazo?
Yani sasa hivi mimi ndo najuta jamani, sijui yani mimi yani hapa nasali sana kwa sababu zile kabeji nilizokuwa nakula, mtoto ananunua ubuyu pale, dagaa, mazaga ni mengi kwa kweli nimenunua pale.
Ulidhania mama huyo the way ulivyokuwa unamuona anaweza akafanya vitendo kama hivi?
Yaani yule mama siwezi nikamzalia anaweza kufanya kitendo kama yule, kwa sababu na ukarimu wake. Napita hapa asubuhi namsalimia, anaitika tu kwa upendo. Singeweza kumzania anaweza kumfanyia Mariam kitendo kama hicho.
Jirani yangu huyu ninayemfahamu alofanya hili tukio na anaishi na wajukuu zake.
Huyu mnamfahamu.
Kwa nini hicho kitendo asiwafanyie wajukuu zake mpaka anataka kumfanyia mtoto wa mtu kitendo cha kikatili hivyo? Na inavyosemekana huyu mama yani ana mambo ya kishirikina. Ana mambo ya kishirikina kutokana na vitu ambavyo vilivyokuta huko ndani kwake. Na ndani kwake hamna jirani hata mmoja kwenye mtaa aliyewahi kuingia ndani kwake. Ni kwamba ukigonga pale hodi anatoka chapu, haraka haraka mnamaliziana huko nje. Ndani kwake ilikuwa ni mwiko kuingia mtu yoyote zaidi ya kuingia yeye na familia yake tu. Kwa huyu baba sidhani sana kwa sababu ashindagi mara kwa mara hapo, unakuta mara chache chache ndo anakuwa nyumbani mpaka muda fulani unakuta ameondoka. Lakini pia huenda naye anahusika, kwa sababu huwezi kuniambia unaishi na mke wako alafu usijue kwamba anafanya kitu gani na ameishi muda mrefu. Kwa hiyo huenda baba pia na mama wanahusika kwa hilo tukio lililotokea la huyo mtoto.
Huyu mama unamfahamuje? Ni mtu wa dini kweli ama watu wanatudanganya?
Huyu mama sio mtu wa dini ile sana, bali huyu mama ni unakuta anavaa maushungi. Kwa hiyo anavaa ushungi, anakata hapo kibandani. Na kama ikitokea sehemu labda kuna dua hapa jirani, maombi ya dua, yaani ukikuta sehemu kama hizo hawezi kukaa. Yani anapanda anakimbia, anatoka anakimbia. Na hata hapo juzi kati nyuma nyuma alipandisha sio ni majini sio ni manini, akaanza kutoa nguo. Kwa hiyo mama kujua tunashindwa kuelewa, hapa amekosea masharti huko, hasa labda anaadhibiwa. Huyu mama sio sana hata kujitoa toa ni yuko, yani yuko kipekee yake sana. Ile kwenye kujitoa ni mara chache, mara moja sana.
Wewe unafahamu vizuri watoto wangapi?
Huyu mama kama sikosea hapa, mimi naonaga na mtoto wake wa kike ambaye ameshikwa na jeshi la polisi na wa kiume. Nasikia tena na mtoto mwingine wa kike. Ila kwa mimi wanaonaga ni huyo wa kike na huyo mkubwa wa kiume, ila kwa sasa hivi huyo wa kiume simuonagi. Tukio hili niliposikia limenihuzunisha na limeniumiza na limeumiza taifa zima kiujumla. Na pia nimejifunza pia sio kila mtu kumwamini na kumwacha mtoto kiujumla. Tulinde watoto wetu na so
Kutokana na matendo yako, nasema alikuwa ni mtu fulani ya kuruhusu uingie ndani, alikuwa pia ni mtu fulani sio rahisi kucheka naye. Uliposikia taarifa hizi
hiyo nilishtuka. Nilishtuka kutokana na yeye, na ukipigia mahesabu na yeye halivyo, lazima ushtuke mtu.
haukuwaza kama anaweza kufanya?
Yani sikumzania kabisa kama atafanya vitu kama hivyo, na tena hapa ni majirani, sikumzania kabisa. Kwa hiyo ametuumiza sana, kaumiza taifa kiukweli, ameumiza mioyo ya watu mingi sana. Tunachotaka azibiwe. Mama Samia kama anatusikia, azibiwe mama, tupate haki, haki yani ipate, kila mtu apate haki yake. Hata mama wa mtoto naye apate haki yake, kwa sababu anaumia sana kwa tendo ambalo lililofanyika.
Kwa majina yangu naitwa Anet Joakim Minja, ni jirani maeneo haya. Kwa kweli tukio limetuhuzunisha sana, yaani kimetumiza, tuseme ni msiba kwa Morombo nzima na ni msiba pia kwa Tanzania, kwa sababu ni watoto wetu. Kama tulivyoona, tumeonyeshwa risiti zina majina ya watoto mbalimbali na ameua watoto 48 kwa ile mujibu wa risiti zilizokuwa zinaonyeshwa. Tena risiti zenyewe tunashangaa kabisa, kwa sababu ni risiti inayotolewa kama vile mtu anavyoenda benki akapewa slip na anaandika jina kabisa. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hapa ndani alikuwa na ofisi au alikuwa na nini, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo cha unyama sana. Hauwezi ukafanya kitu kama hicho mbele ya, yani sijui nisemeje, yani unajua unakosa la kusema. Na majina anaandika kabisa, labda Ramji miaka 4, tarehe fulani, mwezi fulani. Kwa kweli kwa sisi swala hilo ni gumu sana kusema kwamba alikuwa ana wauaji, kwa sababu hata leo ni Mungu ameamua ijulikane. Kama huyo mtoto wake asingeingia ndani, anatafuta sijui ni kiatu tulivyoambiwa, ndo akaona mkono wa mtu, ina maana bado angeendelea kuua. Ina maana leo ilikuwa ni siku ya Mungu imefika, litokea tukio hili ili watoto wengine wapone baadaye.
Mimi kwa jina naitwa Ali Michael. Hii cheni yo mama huyu sio fupi, ni ndefu. Huku mtaani tunao wengi sana ambao hatuwajui. Hata sasa hivi tunaenda makazini tunakuwa na wasiwasi na watoto ambao tunaacha. Ushauri maaskari yule mama wamfanyie nani, Wambane vizuri ili waonyeshe kwamba anashirikiana na nani, awe Moshi iwe wapi. Hivi sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, lakini unaona hata matukio yanayotokea, watoto wanapotea. Juzi walipotea watoto kule wakafunga mpaka na njia. Unaona kitu kama hicho, wakafunga mpaka na njia, lakini yote ni wanaambiwa uchaguzi. Kumbe wanaofanya matukio ni watu kama hao. Huyu mama tunamfahamu kwa sababu tunanunua mboga hapo maparachichi.
Huwezi kumdhania.
Unaona, huwezi mdhania, ukimkuta tu mstaarabu huwezi jua kwamba anafanya vitu kama hivyo.
Na baba pia unazungumza.
Baba simjui, ila mama namjua, sababu mara nyingi labda jioni umerudi makazini, umeambiwa kitunguu hamna, unakuja kununua kitunguu. Ila hii cheni sio fupi, ni ndefu sana huku mtaani, iwe Morombo hapa tulipo, iwe Urasiti, iwe kwa Pateli, hii wakimbana vizuri, yule mama atatoa ushahidi wa kusema kwamba alikuwa na yule na yule. Asanteni sana, ushauri wangu.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.